Mchezo ulikuwa mzuri pande zote mbili, ndio matokeo ya mpira.
Labda mmekosea wapi mpaka mkaweza kuruhusu goli?
Kila mtu ameona, haina haja ya kuongea. Nadhani mpira mchezo wa wazi kwenye ambapo tumekosea na ambapo hatujakosea, kila mtu anaweza kuona. Mimi nadhani tumecheza vizuri, tuangalie michezo inayokuja.
Kwa kiasi gani matokeo haya yamewaathiri siku ya leo?
Ligi ngumu, kila mchezo una faida yake, kwa hiyo hutakiwi kupoteza. Kwa hiyo leo tumepoteza, tutajipanga kwa mchezo unaokuja.
Pengine kabla ya mchezo, yapi kama wachezaji mlikuwa mmeyapanga katika kuwapa furaha mashabiki wa Mbeya Kwanza?
Tujipange kwa ushindi, sema matokeo ya mpira ndo kama hivyo, ilikuwa sio bahati yetu leo. Tunashukuru Mungu.
Wapinzani wenu wamecheza michezo kadhaa tofauti tofauti, kwa namna gani binafsi ulikuwa ukiwafuatilia, lakini pia kwa ajili ya kuweza kuleta mchango katika timu yako kwa wewe binafsi?
Unajua Simba timu kubwa, eh? Simba timu kubwa, kwa hiyo kucheza nao lazima waheshimu. Lakini mimi nadhani tunawaombea tu kwa wanapoenda, kila la heri kwao na timu yetu sisi kwenye mapungufu tutarekebisha.
Habibu, ni performance ya mchezaji gani wa Simba ambao pengine imekuvutia?
Mimi nadhani wote wamecheza vizuri.
Nafasi yenu kwenye ligi kuu soka bara siku wewe kama mchezaji pamoja na mchezaji mwenzie mmejipangaje kuhakikisha kwamba
Mimi nadhani walimu wanaweza kujibu hilo swali vizuri kuliko mimi.
Habibu, swali langu, ulifunga goli pale. Tuliona ulikuwa unalalamikia mwamuzi line ya pembeni kwamba alikuwa ameonyesha offside lakini ulikuwa unalikataa. Ilikuwa ni goli sahihi au mwamuzi alikuwa amekosea?
Siwezi kusema chochote kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa uwanjani. Labda nikienda nikiangalia marudio ndo naweza nikapata jibu sahihi.
Asante.
Asante sana.